Do you speak Swahili or can you speak Swahili?
No, English.
Okay. So how's Rwanda? Hello?
Hello.
Yes, how's Rwanda?
Rwanda is good kabisa.
What's your name?
My name is Eve.
Who?
Eve.
Eve.
Yes.
Oh, okay. Did you listen?
I'm your fan kabisa.
Oh, thank you so much. Did you listen to my new song?
Yes.
Bado.
Bado.
Did you listen to my new song?
Yes. Bado, bado kabisa.
You liked it?
Yes, I like them. But I listen the some verse. The first verse.
Which language is it comfortable for you to speak? Is it Swahili or English?
English.
You're comfortable with English.
Yes.
Okay, so you like what the verse?
Yeah, the first verse.
Oh, nice. Do you have a girlfriend?
Yes. No.
Why?
Yeah, because I don't like to go in a relationship.
Why?
I'm shy.
Why?
I don't like it, Apple, but I love that song though.
Yeah, I know you love the song, but why you don't like relationship?
Yeah,
What's the reason?
because to go in with a love, sometimes we should break with our heart. But
You don't want to break your heart.
yes, but I can try it in the future.
In the future. How old are you?
19.
Oh yeah, that's cool. Of course, in the future.
Yeah,
For now, I don't think you have to be in a relationship. As long as you're happy.
yeah.
Are you studying? What do you do?
I'm studying.
Studying, eh? Okay, that's good.
Yes,
Focus on your studies, and as you said, in the future you can find somebody you love, marry, and have.
yes.
So yeah, so this is a good time for you to focus on your stuff.
Yeah.
It's a good thing.
Thanks for your advice.
Yeah, you have to do it. Yes. So yeah, thank you, my brother.
Yeah, yes, but
Keep on listening. I mean, keep on streaming my songs. Keep on supporting my music. Keep on supporting Tanzanian music, East African music, and I appreciate.
yes,
I appreciate. Thank you.
yes. Thank you.
Okay, thank you, bro.
Thank
All right. Naongea na watu wengine kadhaa. Naongea na watu wengine wawili. Ngoja nichague mtu mwingine mmoja. Request, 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 request.
Unaweza ukatuma request yako, then mimi nitaongea na wewe hapa. Wewe nichague mtu mwingine mmoja. Na watu kujiconnect network zao zina Big Boss Karim Moro Jux. Asante. Kuna request naona kama zina stuck na zimekuwa. Try once again. Oh, kutoka Juba. Yuko Juba. Sawa, nataka ni play bado.
Nakumbuka sura yako,
Request.
nakumbuka jina lako, nakumbuka tabasamu, uzuri wa neno lako, siwezi kusahau. Ila na wangu moyo kukupenda tuma ndo kinachoniumiza, najua mazoea yana magumu, nimetupa doa
Hi, it's just surprising.
nimeambulia patupu.
Nimesurprise, sijaamini.
Hujaamini?
Eh, nilikuwa tu nime request by Jux ila sijaamini ikawa hivyo.
Kwa hiyo nataka tuongee au hutaki tuongee?
It's okay, tuongee tu.
Unaitwa nani mama?
Na
Eh?
Baby face.
Unaitwa Baby Face.
Yeah, jina langu official ni Babe.
Baby, baby.
Baby. Yaani jina lako la ukweli kabisa ni Baby.
Yeah, baby.
Baby nani?
Baby John Maria.
Oh. Kwa hiyo umeongeza face. Baby face.
Yeah. Eh.
Kwa majina yako mwenyewe hujiamini jamani, baby.
Kwa nini?
Baby face. You have a nice name.
Ila baby, tuongee tu kweli, kwani tukudanganye? Naitwa Glory, no official name.
Sasa kwa nini jamani Glory umeanzia mbali kweli? Singeniambia tunaitwa Glory.
Sina nakuta jina brand, tunajua jina kama unapokuja Juma Jux, kwa jina langu kabisa ni
Ah, unakuza brand. Kwa hiyo nataka brand yako iwe baby face.
Miao.
Okay. Sawa. Sasa baby face, unafanya shughuli gani? Unasoma, unafanya what do you do?
Mimi na nifanya biashara ambayo ina cosmetics ya Arusha, nafanya biashara ya cosmetics.
Ah, so unataka kukuza brand yako ili biashara yako iende vizuri, si ndio?
Yeah, sure. Yeah.
Au kuna sababu nyingine? Au unataka kuwa maarufu tu?
Hapa kuwa maarufu inakujaga tu, hata kama ukishapangiwa kuwa maarufu inakuja direct. Sio kitu ambacho cha kufanya. Ikitokea ni wakati wa kuwa maarufu inakuwa. Ikitokea sio wakati,
Unapenda kuwa maarufu?
kuwa maarufu kuna advantage, kuna disadvantage nyingi sana more than advantage.
Ah, wewe unapenda upende?
Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa maarufu.
Ah, wapo watu hawapendi kuwa maarufu wengi tu.
Kwangu mimi kuna
Unaamini hamna mtu ambaye hapendi kuwa maarufu hapo? Au wanasemaga tu lakini wanapenda?
Wanasemaga tu lakini hawapendi, wanapenda bana. We. Mtu kuwa na bodyguards nini ndio. Hakuna mtu ambaye,
Lakini you can have bodyguards hata kama sio maarufu, unajua?
lakini sio rahisi.
Ni rahisi, bodyguards sio wewe tu. Wewe kama una hela zako, unataka kwenda sehemu, unaweza kuwa na mtu bodyguard wako. Kwa hiyo unataka kuwa maarufu kwa sababu ya bodyguard. You love ile lifestyle ya ma celebrities, ndio?
Hapana, mimi nataka kuwa maarufu kwa kitu kingine kabisa. Yaani hizo bodyguards ni kitu ambacho kiko tu, yaani kiko tu kawaida, lakini ni vitu ambavyo yaani si ni describe, lakini I hope mnanielewa.
Sijakuelewa kwa kweli, lakini nitajaribu kuelewa.
Taratibu taratibu.
Sijakuelewa. Kwa hiyo unasema unafanya unauza vipodozi, si ndio?
Yeah, nauza vipodozi, nipo stendi kubwa Arusha.
Duka lako linaitwaje?
Babyface Cosmetics.
Okay, basi waambie watu. Unajua hapo there's more than kuna watu wanaangalia watu 1,000 na kitu wanaangalia live yetu. So it's a good time for you to promote your business pia. Wewe ni msichana unapambana, unatafuta. Mimi napenda msichana yote ambaye anafanya kazi. So I respect you for that. Kwa hiyo muda wako, waambie watu ambao vitu gani unauza, duka liko wapi. It's your time now. So waambie watu.
Hey guys, I hope kila mmoja yuko fine. My name is Babyface. Tunapatikana Arusha, stendi kubwa, jengo la 7-Eleven jamani. Kupendeza ni afya. Ukiingia kwenye akaunti yangu nimejielezea kila kitu. Una shida ya ngozi, chunusi, umehangaika, umeswampa dada. Unatamani
I love your energy. Good. You have confidence.
Yeah, ndio hivyo.
Rudia tena, rudia mara ya mwisho, rudia tena mara ya mwisho. Focus kwenye biashara yako, duka liko wapi, unauza vitu gani?
Duka liko stendi kubwa, jengo la 7-Eleven Arusha. Huko mikoani tunatuma kwa bei nafuu kabisa. Wapendwa wangu, una shida yoyote ya ngozi, unatamani kunukia, tunauza perfume za aina nyingi sana. Unatamani kunukia, ngozi iwe nzuri, ngozi iwe nyororo, yaani ni kwa sababu tu ya taa. I have a good skin guys, ni kwa sababu tu hamuelewi. Ni simu inaninyima,
Mimi naelewa kwa sababu ya taa, yaani ingekuwa taa ipo. Hatari kabisa.
Yaani ngozi yangu ni nzuri sana wapendwa, yaani unateleza kama Juma Jux, hata kama umeachika jamani, ngozi lazima iwe nzuri. Kuachika sio kuto kununua mafuta.
Mami, by the way, you're so beautiful. Ngozi yako naiona kwa nini naona kabisa inang'ang'aa hivi kwa sababu kweli ya mwanga umesemaga hapo. Kwa hiyo all in all, hongera sana kama unafanya kweli biashara ni kitu kizuri and ni vizuri mwanamke akiwa anapambana, unajua inakupa pia hata wewe pia. Mimi nasemaga siku zote mwanamke anatakiwa ahudumiwe, mwanamke anatakiwa apewe anachohitaji kupewa, kama sisi wanaume tunajua ni kazi zetu kufanya, lakini mwanamke akiwa pia unaweza kupambana, inakuwa inakupa heshima zaidi, unajua. Kwa hiyo kama unapambana unapata kitu chako kidogo na nini, it's a good thing. Ndio maana nakwambia leo nikakuruhusu wewe promote biashara yako. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo jamani, wanaotaka kuwa na ngozi nzuri, hauna kitu chochote cha kunipa mimi labda ngozi yangu au niko sawa?
Ngozi yako hapo, yaani wewe ambacho naweza kushauri, kwa unatumia mafuta gani?
Ah, mimi napaka yale mafuta. Sema sasa siwezi kusema, sababu ni promotion. Siwezi kusema mafuta natumia hapa. Kuna mafuta nayatumia ndio napaka, lakini I can't say it here kwa sababu nitakuwa na wewe nimekuruhusu fanye useme biashara yako kwa sababu ni mshabiki wangu na support, lakini siwezi kuambia mafuta gani napaka, it's not good for my business. Kwa hiyo
Yaani kwa
ni mafuta ya kawaida tu, mafuta ya kawaida ya maji. Yeah.
Yeah, kama ni ya maji, ya maji ni mazuri sana. Mimi napenda kuwashauri watu wengi, mafuta ya maji au gel ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi. Cha kwanza, gel ina more moisturizer, itakusaidia kuboost melanin ya ngozi na kuongeza the glow ya ngozi. Kwa hata kama ni mwanaume, ku apply sunscreen ni muhimu, maana sunscreen inakukinga na vitu vingi, sio jua tu, hata upepo, baridi, IC za ndani zinakukinga sana, hata zile UV rays zinazoingia kwenye madirisha, ile jua pia zina affect ngozi. Kwa hiyo unapaka kitu ambacho ni kizuri kwa ajili ya ngozi na kusaidia. Alafu watu msikariri kuuza vipodozi, sio lazima uwe weupe. Mtu akiwa mweupe ndio lazima auze vipodozi? Hapana. Hata mtu mweusi anaweza kulinda ngozi yake na asijichubue na ngozi ikawa tu ni vizuri. Kwa hiyo tusiishi kwa ukariri, bali tuishi kwa kisomi.
Sawa.
Elimu ya vipodozi ni nzuri.
Asante sana mama, asante sana, tunashukuru. Kwa mnasikia jamani, watu ambao mko Arusha mnaweza kwenda kumsapoti binti, fanya kazi nzuri. Okay, swali la mwisho before tukiachana, do you have a boyfriend?
Kwa kweli hata sielewi mvurugano.
Uelewi nini?
I think like I have it. I have someone, lakini sielewi.
You think?
I think sielewi.
Sure.
Eh, ujue uelewi, yani huelewi. Yani na hii Ramadhani tena ndio uelewi kabisa.
Kitu gani ambacho hakieleweki mama? Kinachokuwa kigumu kueleweka?
Yani ujue nikwambie kitu, kuna muda wanasema mwanamke akishakuwa real kwako, wanaume mnakuwa mnapata mabavu, umeelewa? Na kuna kingine pia anasema wanawake wakishajua wanapendwa wanapata mabavu. Sasa nashindwa kuiweka hiyo sentensi kama vizuri, maana tunaotamani kupendwa hatupendwi, na wanaotamani kupendwa hawapendwi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio jinsi maisha yalivyo. Kwa hiyo inabidi tu yaani ukubaliane tu na hali kwamba unaweza ukatamani kitu kitokee kwenye maisha yako.
Wewe kuna mtu unampenda?
Yaani napenda sana, alafu yeye ndo alinifanya nipende. Hapa at the moment anakuja anaanza kuniletea mazunga, yaani mvurugano, yani ni humu tu.
Da, pole sana. Lakini mnaongea na nini, mshauri kumwambia hivi mazingira yalivyo nini, au ni mtu ambaye haelewi?
Yaani unaongea vizuri, yaani unaongea unamwambia kila kitu kwamba this is not good, anakwambia give me time. It's just kwamba ni Ramadhani.
Ana miaka mingapi?
29.
And how old are you?
Mimi ni 26.
Okay. Lakini Ramadhani kwetu, unajua ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kama akakwambia hivyo, it's not a bad thing. Labda au wewe uamini kwenye imani za watu. Ni mwezi wa Ramadhani kweli.
Jux, wewe ni Muislamu. Ramadhani unashinda kumtafuta mtu. Mambo vipi, unaendeleaje? Uko vizuri? Hivi kweli unashinda?
Kuongea kawaida mtu anaweza kuongea, lakini labda kuna baadhi ya vitu vingine vinakuwa vigumu. Sasa wewe upate kabisa.
Yaani anakuambia tusitafutane mpaka usiku. The love.
Bwana, today I'm so happy Sio kwa sababu tu nimeongea na wewe, lakini I don't get the chance to my fans kama hivi. I'm happy, nashukuru Mungu. Yani nikiwa naongea na watu, kwa sababu mimi sipatagi nafasi sikutani na watu, yani sikutani na nyinyi mara kwa mara. Kwa hiyo nikiongea hivi nasikia, lakini nimekuja kugundua pia, ndio maana nyimbo ya Bado, umesikia nyimbo yangu mpya ya Bado?
Yaani nimesikiliza mara tano.
Inakugusa.
Yaani ile nyimbo imenifanya mpaka nikaingia live kwako. Yaani wakati naisikiliza hapa naona notification uko live, nikasema nime request, nikafuta, nikarudi tena, nika request, nikafuta. Mara kwa nimekuwa shocked ulivyopokea.
Kwa pale nikipenda mtu wanapenda kweli na nabaki mtupu, na sahau mapenzi yana maumivu, oh siachi tu. Au silie sasa, mimi usilie. Maanake vilio vimekuwa vingi leo, sio ukalia tena. Sawa.
Silii, lakini unajua unatamani kulia afu machozi hayatoki. Yaani sijui nisemeje. Unatamani kulia kitu kinakwambia achana nayo wewe, tafuta hela.
Lakini sio mbaya. Mimi naamini kila mtu ana mtu wake sahihi. So you don't have, inabidi uangalie na mazingira yalivyo pia, kwa sababu aloisema, ngoja tuone hicho kipindi kikipita pia atakuwaje. Alafu kwambia tutakuwa tunaongea usiku, nataka kuongea naye muda wote, sasa kwambia jioni baada ya kufuturu naweza mkaongea na nini. Kwa hiyo jaribu pia kumuelewa mazingira yake, na kama kweli unampenda, it's not easy. Kama unampenda mtu unataka kuwa naye na nini, pia kuwa na mtu kwanza upya au kuwa na mtu mpya kufanya sio rahisi, ila kama kuna sababu ambayo haiwezekani kabisa kuwa sawa, hiyo sawa, lakini I think yako sio mbaya sana, sababu unazoniambia hizo, mpe time tu, mpe time, itakuwa poa, sababu siku ya mwisho unampenda, hiyo ndio key, sio? Basi sawa.
Haya, bye. Nashukuru kuongea na wewe, nimefurahi sana.
Hata mimi nimefurahi sana na asante pia, endelea kupambana na biashara yako and make sure you listen to my songs. Najua unasikiliza sana, lakini endelea kusikiliza, endelea kushare. Thank you so much. Naomba nisaidie kama kutoka ili kuongea na mtu mwingine pia.
Hamna shida.
Asante mama. Thank you.